Kila siku kumekuwepo na stori nyingi sana kuhusiana na mbwa hatari kuwahi kutokea duniani. Hawa mbwa wapo na wataendelea kuwepo kwa sababu ni mbwa ambao wanatengenezwa kwa ajili ya kuwinda, wanatengenezwa kwa ajili ya kupambana na kupambania future generation zao, ama kupambania vizazi na vizazi vyao visiweze kudhurika. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya mbwa ambao ukikutana nao bro, wakibadilika ni hatari sana, hawafai hata kuwatizama mara mbili. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii ni Bongo Star Media. Kama ulishawahi kujiuliza ni kwa nini hawa mbwa ni hatari sana ili hali unawatunza, unawahudumia na kila siku wanakuona. Lakini wataalamu watafiti wanasema kwamba mbwa hawa ni rahisi sana kwao kupoteza kumbukumbu. Kwa hivyo mbwa akipoteza kumbukumbu, basi ni rahisi sana kumdhuru yule ambaye anamhudumia. Kwa takwimu zinaonyesha watu milioni 4 kila mwaka wanang'atwa na mbwa hawa hatari ambao wanafugwa katika majumba yao. Ulaya, Afrika na dunia nzima kwa sasa mbwa hawa wanapatikana. Sasa swali la kujiuliza kabla hatujaifahamu top 3 ya mbwa hatari kuwahi kutokea duniani, lakini tujiulize tu, kwa nini hawa mbwa ni hatari na wana hasira sana hadi kupelekea kiasi cha kumvamia mtu na kumdhuru? Tunafahamu kwamba mbwa siku zote ni wanyama wa nyumbani, lakini pia ni wanyama wa kufugwa. Siku zote wanafundishwa upendo, wanafundishwa kushirikiana na yule ambaye anamtunza, lakini sababu ni nini ambayo inapelekea siku kumdhuru binadamu ama kummaliza kabisa? Kiuhalisia mbwa jamii yao ni hasira. Hakuna mbwa mpole duniani, mbwa wote wana hasira. Hivyo muda wote wao panapotokea tatizo wanajua hapa ni muda wa mapambano, tutapambana kufa na kupona ili kujiokoa ama kumuokoa mtu fulani. Kwa hiyo hiyo ni jadi yao na hiyo ni asili yao. Hivyo kuonyesha hasira na kumvamia mtu na kumdhuru, hayo ni matokeo tu ambayo watu wengi huwa wanayategemea pale ambapo wanaamua kuwafuga mbwa. Sasa twende katika top 3 ya mbwa hatari zaidi kuwapo kwa mwaka 2024. Hii ni Bongo Star Media, usitoke, tuwachambue mbwa mmoja baada ya mwingine. Mbwa nambari 1 ni mbwa anayefahamika kama American Pitbull Terrier. Huyu ni mbwa ambaye anafahamika kuwa ni mbwa katili na ni mbwa ambaye ana hasira sana kuwahi kutokea katika historia. Ni moja kati ya mbwa ambaye ni rahisi sana kuwataki na ni mbwa ambaye ana meno magumu na meno makali sana. Endapo kuwa atareact, basi tegemea wewe pepo yako ni rahisi sana kuishuhudia. Hawa ni mbwa wanaoongoza kwa kupoteza kumbukumbu kiurahisi sana. Mara nyingi ni mbwa ambao wanatumika kwa uwindaji, lakini pia ni mbwa ambao wanatumika kwa ajili ya ulinzi. Ni mbwa ambaye akikukamata, mrudie Mungu wako, mkabidhi maisha yako. Na mbwa nambari 2 ni mbwa anayefahamika kama Rottweiler. Kabla ya ujio wa Pitbulls, jamii ambayo ilikuwa inaonekana kuwa ni hatari zaidi duniani ya wanyama, basi huyu mbwa aina ya Rottweilers walikuwa ni mbwa ambao ni hatari sana. Ni mbwa ambao ukiwatizama unaweza ukawaogopa, lakini ni mbwa ambaye akibadilika ghafla anaweza akatoa uhai wako. Ni mbwa ambao wanakuwa kwa inchi 25 za urefu pamoja na weight ya 120 paundi, au inawezekana anaweza akakua zaidi, inategemea na jinsi ambavyo mnamlea na jinsi ambavyo mnamlisha. Wana miili mikubwa sana, lakini pia kuna muda joto lao linapanda na kushuka, inategemea wapo katika situation gani. Hawa ni mbwa ambao mara nyingi wanakuwa ni rafiki sana na binadamu, lakini pia ni mbwa wanaosaidia kwa ulinzi kwa asilimia kubwa sana, lakini ulinzi wao wanaofanya kwa watu wote ambao wamezoeana nao. Kama una mgeni usimkaribishe kiurahisi sana akakutana na huyu Rottweilers. Wanafahamika kwa sababu ni mbwa ambao wana nguvu sana, ni mbwa ambao wao mara nyingi wanafanya kazi ya ulinzi, ni mbwa hatari ambao mara nyingi pia wanatumiwa na askari wa jeshi la nchini Marekani. Hawa ni mbwa ambao ukikutana naye haina haja ya kudiskasi. Hawa Pitbull na Rottweilers ni mbwa ambao mbwa mmoja anaweza kuwavamia watu hata 45 na kupambana nao. Kwa asilimia 10 nchini Marekani, mbwa hawa wanatizama kama ni mbwa wenye hatia na muda wowote ule wanaweza wakafanya madhambi. Kwa hiyo nchi ya Marekani mpaka sasa inawaweka mbwa hawa katika uangalizi mkali sana, muda wowote ule wanaweza wakakudhuru. Na mbwa nambari 3 ni mbwa wanaofahamika ulimwenguni kote, mbwa wanaopatikana karibia asilimia kubwa ya dunia. Hawa wanaitwa German Shepherds.
Ni mbwa ambao wanafahamika mashuhuri sana kwa ajili ya ulinzi. Ni mbwa wanaotumika sana na polisi ama unaweza ukawaita mbwa wa kijeshi. Sasa kwa sababu hiyo wamekuwa ni mbwa mashuhuri, wamekuwa ni mbwa maarufu sana duniani kwa sababu wao wanafanya ulinzi. Mbwa hawa ni mbwa ambao wana intelligence ya juu sana, ni mbwa ambao wana power, ni mbwa hatari sana ukiwatizama hadi ufanyaji kazi wao. Wao weight yao ni karibia paundi 90, lakini ukisimama wana futi zaidi ya 2 kwa urefu. German Shepherd ni mbwa rafiki sana kwa binadamu, lakini pia ni mbwa hatari sana pale ambapo wanakubadilikia. Kama we ni mpenzi wa mbwa, basi kubaliana, ukiamua kufuga mbwa hawa watatu, muda wowote ule wanaweza wakakubadilikia na wakakumaliza. Niambie hapo chini katika box la comment kama wewe unapenda mbwa, ni mbwa wa aina gani ambaye kamwe hauwezi ukamfuga? Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Hii ni top 3 ya mbwa wakali ambao leo tumekuletea. Siku njema iwe nawe, basi niseme bye bye.